Wafalme wote ulikuweko Mwenyezi Mungu, umeketi katika enzi yako ya milele. Kabla dunia tunayokalia wanadamu haiko, ulikuweko mbingu mbinguni. Baba, wewe ni chanzo cha kila kitu, ni chanzo cha vitu vyote. Baba, vyote tunavyoviona ni kazi ya mikono yako. Hakuna Mungu aliye kama wewe na hatatokea aliye kama wewe. Wewe ndiwe Mungu wa miungu yote, ndiwe mfalme wa falme. Baba, wewe ni Mungu mkubwa, huwezi kupambanuliwa na fahamu za wanadamu. Wewe ni wa milele Baba, hauna mwanzo tena hauna mwisho. Hauna mahali tunaweza kuonyesha ulianzia, wala hauna mahali pa ukomo wako tunaweza kupawekea mpaka. Wewe ni Mungu mkubwa, umestahili heshima na utukufu. Wewe ni Mungu wa miungu yote, wewe ni mwamba wa miamba.
Sifa na shukrani Baba ni za kwako. Riko mandoroboshetere remenemosa ya mandoroko rikandorobosheterebosha. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu Kristo. Tunaweza sote kupigia Mungu makofi ya upendo, makofi ya shukrani. Kama umekaa bila sababu, umekaa bila sababu. Kusimama ni kumpa Mungu heshima. Yeye ni bora kuliko mwanadamu, yeye ni bora. Uhai tunao ni wake, ardhi tunakanyaga yake, maisha tunaishi ni yake, maji tunakunywa yake, kila kilio ni yeye. Huyo Mungu wetu tunaweza kupatana utukufu, tunaweza kupatana utukufu kwa makofi yetu. Haleluya, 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 haleluya. Nguvu ya mwanadamu iko katika kumwabudu Mungu. Sijasema ukae, labda una dharura. Amen. Nguvu ya mtu iko katika kumwabudu Mungu. Biblia inasema hivi, kuna andiko linasema mkaribieni Mungu kisha na yeye atawakaribia. Mtiini Mungu, halafu anasema mpingeni shetani. Amen, amen, amen. Mwanadamu anapata nguvu za kusimama mbele ya adui wakati amemkaribia Mungu wake. Tunakaribia mbele ya Mungu kwa maombi, tunakaribia mbele ya Mungu kwa shukurani, lakini eneo ambalo unaweza ukapata nguvu ukawa mkubwa katika roho, jizoeze kumwabudu Mungu masaa ya kutosha. Haleluya, haleluya. Hata kama nina mlima ni mkubwa namna gani, ni mlima hili jambo kibinadamu haiwezekani. Nikisogea mbele za Mungu naweza kumwabudu Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mwamba wa miamba. Naenda naenda mpaka nafika kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Wakati nimekaribia Bwana, Mungu anapofurahia anamimina nguvu ndani yangu, anapomimina nguvu ndani yangu, nikirudi na kuwa juu ile tatizo naiona chini chini kidogo, nikigeuka nikamwambia Ibilisi toka, anatoka kwa sababu nimetoka na nguvu kwenye enzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Nionyeshe mtu mwenye furaha isiyotegemea mazingira ni mtu aliyejifunza kumwabudu Mungu vya kutosha. Nionyeshe mtu mwenye kisima cha raha ni yule aliyejifunza kumwabudu Mungu vya kutosha, sio anayeomba vya kutosha. Bwana asifiwe. Sisemi kuomba ni kubaya, lakini mwabudu Mungu sana. Kuna mambo hautayaomba yanajoseti yenyewe. Amen, amen, amen. Mungu wa mbinguni atubariki. Karibuni kwenye kiti. Tunaweza kuendelea. Shemasi anapanga watu kidogo, ndio nimesimama ili sote ni mwili wa Kristo na sisi tunapendana kwa sababu Mungu wetu ni pendo. Karibuni tuchukue siti haraka basi. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Lakini amin, maandalizi ya unyakuo yameendelea kukamilika sana. Kwa hiyo kila Mkristo ni vizuri akajua majira tunayoishi, ni vizuri kila mtu akajua nyakati tulizo nazo. Zile nyakati zilitabiriwa na Mungu akasema mambo yote yatapita, lakini kizazi hiki lazima yatimie haya ninayoyasema. Wakati wake umekaribia sana. Kuna wakati Mungu amesema mahesabu mlio nayo wanadamu kwa habari ya kurudi kwangu yako tofauti na mahesabu niliyo nayo. Akasema mahesabu ambayo hata vyuo vya Biblia vimefundisha, kuna watu wamekalkulate mahesabu kibinadamu. Akasema futeni, futa, futa, futa hayo mahesabu. Mahesabu aliyonayo wanadamu sio mahesabu aliyonayo Mungu. Amen. Amen. Amina. Sijui shida ni nini. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Mahesabu tuliyo nayo kichwani ya kwamba Yesu atarudi, wengine wanasema tulishasikia sana. Nimezaliwa nikisikia hayo maneno kanisani, mpaka siku hizi wachungaji wameacha kuhubiri. Wanahubiri habari ya maendeleo, njoo twende Ulaya, njoo twende Marekani, njoo twende wapi, kana kwamba Marekani ni mbinguni. Mtu akienda Marekani ni duniani bado. Wamejenga yale majengo wanadamu, lakini tunatafuta urithi usioharibika. Nilisema jana kwamba kwa neema ya Mungu, kama nitapata nafasi ya kuzungumza mwanzo wa safari yangu, kupata kuzungumza maono yangu na safari yangu kwa neema ya Mungu, eneo ambalo Mungu analiita, Biblia imeandika kuzimu. Nitapata nafasi ya kuzungumza, sio saa hii, lakini ikiwa ratiba yetu Mungu atatubariki, basi nitapenda kuzungumza na kanisa la Mungu. Mtu asiishi. Tenzi namba 22 inasema hivi: kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Beti la pili. Hiyo chorus. Beti la pili. Tena nyingine, nyingine, nyingine. Ulipo nitu, panapo msalaba, panapo msalaba, kinatolewa, kinatolewa cheti cha kuingia, lakini sio kificho cha FPCT. Bwana asifiwe. Kwenye msalaba wa Yesu kinatolewa cheti cha kuingia Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Beti la sita nasema linalolituhuzunishalo ni ninyi msio nacho, kuwa kama mjinga kwa siku ya harusi. Ukiimba beti hili, walokole wengi anawaza yule mlevi anayetembea na kupepesuka kule ndio hana cheti. Jamani, si ndio? Ukiimba hiyo beti anawaza yule mwizi amemwona jana amepigwa, ameiba, amebebesha na kuku. Hey, yule hana cheti, wewe asiye na cheti ni wewe. Amen. Amen. Asiye na cheti, anayetafuta cheti ni wewe, anayetafuta cheti ni mimi. Yule mlevi hata hii tenzi haijui. Amen. Nizungumze shuhuda.